Haleluya. Sawa sawa kabisa. Aha. Zungumza, naona umekuja. Jina lako nani? Unatokea wapi?
Naitwa Sadiki Swedi Athumani. Nilikuwa Muislamu lakini niliamua kuokoka. Nilivyoamua kuokoka, niliokoka tangia mwezi wa pili. Nikawa nimeokoka kwenye kanisa la Agape. Natokea Kyerwa, wilaya mpya pale Kimri, tarafa Mabira. Sasa kinachonisumbua, yapo mapepo yanatokea, sijui kwa Waislamu inakuaje. Mimi kuna mwanamke ananisumbua, alikuwa ni awara, mpaka sasa ameitirafiana ndoa yangu mimi na mke wangu, hayuko kwangu mpaka sasa. Mimi asubuhi hii nimeamka nikija kwako kwenye kanisa lako, na sikujua kwamba kuna kongamano. Nikuja naulizia mpaka sasa asubuhi wakasema kuna kongamano, sikuwa na taarifa, nikawa nimestukia nimefikia kwenye kongamano. Na baada ya hapo, baada ya kumpigia simu mke wangu, ikaonekana amelala hapa kwenye kongamano. Sikuwa taarifa naye na yeye hakuwa taarifa na mimi pia.
Amen. Amen.
Pili sasa, mpaka sasa mke wangu nimemuona, halikuwa hataki tuzungumze wote kwenye simu. Mpaka sasa wakati nimefika hapa tumeshajaribu kuongea pamoja.
Amen.
Nilitaka baba askofu uweze kuniunganisha na mke wangu, niachane na mahawara na niokoke na niwe mtumishi wa Mungu kweli.
Katika jina la Yesu. Amen. Tuketi. Njoo. Njoo mke wa mtu. Njoo, njoo mke wa mtu. Amen. Olivia, Olivia yuko wapi? Njoo mke wa mtu. Yuko wapi? Okay. Haya. Sogea. Basi tuketi. Haya. Hebu muombe radhi mke wako kwamba umemkosea.
Na kuomba radhi mke wangu, nilikosea, sitarudia tena. Nimekuja mbele za Bwana ili tuendelee na maisha, tulee watoto kwa pamoja. Na kuomba radhi mke wangu.
Katika jina la Yesu. Haya. Ndio. Umemsamehe?
Nimemsamehe.
Umemsamehe?
Nimemsamehe.
Makofi na vigelegele.
Amen. Tuketi. Muujiza aliyoupata huyu mama baada ya kuja kongamano, yuko kwenye maombi, yale maombi akamshughulisha huyu. Akatoka huko aliko kwa makahaba wake. Akakimbia nauliza nauliza. Nguvu ya Mungu ni ajabu sana. Mpaka ikamfikisha hapa. Akaona itoshi kukaa nyuma, aje mbele ya hadhara kuomba msamaha. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Katika jina la Yesu. Ndio. Biblia inasema nduguyo akija akikuomba msamaha akisema nimekosa, inabidi ufanye nini? Mama akatekeleza Biblia kabisa. Mume katekeleza Biblia kabisa. Hebu mkumbatie mmeo. Kumbatie mkeo. Sawa sawa kabisa. Haya. Katika jina la Yesu. Pigeni magoti. Piga magoti. Piga magoti. Baba, katika jina la Yesu wa Nazareth, pepo aliyesimama ndani ya familia yashindwe. Kuanzia sasa na wabariki wakaunganike upya kabisa. Mshike mkono mwenzako. Wakaunganike upya kabisa. Roho ya majini kutoka kwa baba huyu, kule alikotoka katika dini, kwa wazazi na wazee, majini yahame. Roho ya utulivu kutoka kwa Mungu ingie ndani mwake. Roho ya ukahaba itoke. Kuanzia sasa amani itawale. Mahali ambapo pamekuwa na maji yakawe divai. Mahali ambapo kuna kilima kisawazishwe. Kuna bonde lijazwe. Mapungufu yawe mbali katika jina la Yesu. Anayewalani, anayewabariki, nendeni kwa amani ya Bwana. Ndoa imefungwa upya. Twende, twende, makofi na vigelegele. Twende, twende.
Amen.